Wabunge wenzako ambao mmeenda nao pale Ikuluni, na nichekeshe sana pale Ikuluni, wamesema ni kadhaa, ni kwa mara ya kwanza tunaona wabunge kutoka Nyanza wameenda Ikuluni na kufanya kazi na serikali ambayo Raila Odinga yuko upande ule mwingine. Unahisi kwamba Raila Odinga ameshikilia Nyanza na kurejesha hakuna maendeleo sababu ya uongozi wake kule Nyanza?
So hivyo kwa kweli kujaribu na kuwa na dhana kuwa unaweza kumtoa Raila Amolo Odinga kitini na alivyoshikilia eneo ya Nyanza ni ndoto ya mchana. Baba upande wa Nyanza wanawasikiza watu watatu tu ama watu wawili tu, Mungu na yeye. Unanipata? Unanipata? Watu wangapi? Mungu na baba ndio wanawasikizwa kule. So hatujaenda kule ati kujaribu sasa ati sisi
Sisi nyinyi ndio kusema
ndio kusema la. Wengi wao tu katika mkutano na rais Elisha Odhiambo atakwambia mimi nataka hii shamba ya KBC hapa Nyamninia 100 acres yenye imekuwa ikilala nigawiwe kama hata 50 acres niweke hiyo Odera Kang'o University. Anaomba Gamba TTC ifanyike. Oh, Tom Ojienda siku zote tukiwa pale nasikia analia sana barabara ya kutoka Mamboleo hadi Moroni anaizungumzia sana. Abuor kuna barabara inaitwa Ngege Mapera Road anaililia tena sana. Yani wote tu wakiwa pale ni wanaomba sana, unajua, kwa sababu mtu asikudanganye.
maendeleo
Tuko bungeni kwa sababu ya vitu vingapi?
vitatu.
Vitatu: legislation, oversight na representation. Na utakapoingia pale siku moja ndio utapata kujua kuwa wewe kama mbunge una msemo mdogo sana. Kwanza kama wabunge wa first term, hata kupata nafasi ya kuongea bungeni inakuwa ni ngumu. Kama mimi nimeongea mara ngapi? Wakati nilikuwa nakuwa sworn in nilipata kuongea kwa sababu hiyo lazima uongee, unanipata. Ya pili nikazungumza wakati wa nilipo present mambo ya makaburi ya Lang'ata ambayo yamejaa. Wananchi pale wanaomba sana kama kuna shamba inaweza nunuliwa watu wazikwe kule. Kulikuwa na mambo ya stima ya high rise. Nimezungumza karibu mara 4 tu na nashukuru kuna mbunge ameingia pale tangu akuwe sworn in ameongea mara moja, na sio kupenda kwake, ni kwa sababu tuko watu kama 300 pale ndani, zaidi ya 300, na wote wanapigania hiyo nafasi ya kuongea. So unapata kuwa unafika haraka unaweka ile kadi yako ili spika kuone. Unajua, anapokuona pale ndiye anajua huyu ni Mtiriri. Mtiriri labda hana tajriba ambayo inafaa kwa hii mjadala ambayo inaendelea.
Kwa hivyo spika anachagua
Ndindi Nyoro apatiwe nafasi kama majority leader, Opiyo Wandayi apatiwe nafasi pale, maranking members pale waongee nini, wawili watatu wa kwanza wapate nafasi, muda inakuwa imeisha.
maisha.
Hauwezi, ni ngumu sana.
Kwa hivyo unasema Raila Odinga bado ni kiongozi kule Nyanza, lakini
Sio kiongozi tu, sio kiongozi. Baba ni baba. Wacha baba aitwe baba siku zote.
kwa wale ambao wanahisi kwamba kumesalia nyuma kimaendeleo eneo hilo, hata Lang'ata ambako wakati alikuwa mbunge, unasema Kibera bado iko pale, unahisi kwamba analaumiwa bure tu
Baba alaumiwi bure, na kuna responsibilities mingi baba amekuwa nayo. Hata baba unajua tena akiwa mbunge hakuitwi mbunge wa eneo moja. Unastukia anapigania nchi nzima. Unaelewa? Anapigania nchi nzima. So unapata ni unaweza kuwa unadhani kuwa hajashikilia kwake, kumbe ameshikilia
mahali tofauti tofauti.
tofauti tofauti. Ndio.
Sasa kuna